Yes, mambo vipi mtazamaji wa Father Media, karibu tena kwenye chaneli yetu ili uwe mtu wa kwanza kuweza kufahamu taarifa zote ambazo tunakuwa tunaziachia kila wakati. Na leo tunayo stori kubwa juu ya mwendelezo wa mashindano ya AFCON yanayoendelea pale nchini Ivory Coast, na leo muda wa saa 2:15 usiku tutashuhudia mchezo mwingine kati ya Tanzania dhidi ya Zambia. Je, Tanzania atajitahidi kuchukua pointi 3 au Zambia atachukua pointi 3? Mimi nikwambie mtazamaji wa Father Media, ungana nami kufahamu yale yote yanayoendelea. Na sasa nataka nikupitishe tu ufahamu rekodi kati ya Taifa Stars na Zambia tangu walivyoanza kukutana. Sasa mtazamaji wa Father Media, nikwambie kwamba mechi 5 za nyuma ambazo zimeshawahi kupita ama walishawahi kukutana hawa kati ya Taifa Stars pamoja na Zambia, inaonyesha kwamba tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 2021 Zambia aliwahi kumfunga goli 2-0 Tanzania, lakini tarehe 5 mwezi wa 7 2017 Zambia ilishinda goli 4-2 dhidi ya Tanzania, lakini tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2013 Tanzania ilipata goli 1, lakini Zambia pia walipata goli 1, ilikuwa ni sare hii. Lakini tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2013 ilikuwa tena ni sare ya 1-1, na tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 2012 Tanzania aliweza kuibuka na ushindi wa goli 1. Je, tarehe 21 mwezi wa kwanza 2024, yani mechi hii ya leo, Zambia dhidi ya Tanzania, nani ataweza kuibuka na ushindi? Lakini nikwambie tu kwa mara ya kwanza Zambia na Tanzania zinakutana leo kwenye hatua ya makundi ya michuano ya AFCON, huku kila timu ikihitaji alama 3 ili kuweka hai matumaini ya kufuzu hatua inayofuata. Baada ya matokeo ya mechi za mzunguko wa kwanza wa kundi F, Zambia ina alama 1 iliyoipata baada ya kutoka sare na DRC Congo. Tanzania haina alama kufuatia kupoteza mchezo wa mzunguko wa kwanza dhidi ya Morocco. Kama Zambia itashinda leo, itafikisha alama 4 huku ikisubiri mchezo wa mwisho dhidi ya Morocco kuamua hatima yao kama watafuzu hatua inayofuata au wataishia hatua ya makundi. Tanzania inahitaji alama 3 dhidi ya Zambia huku ikisubiri kucheza na DRC Congo mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi. Ushindi dhidi ya Zambia utaongeza morali na uchu wa kusonga mbele kwenye hatua ya 16 bora. Endapo Tanzania itapoteza mchezo wa leo dhidi ya Zambia, itakuwa imeondolewa kwenye mashindano. Mchezo wa mwisho dhidi ya DRC Congo utakuwa ni sehemu ya kukamilisha ratiba ya hatua ya makundi. Mimi nikwambie mtazamaji wa Father Media ambaye unatutazama muda huu, wewe kama Mtanzania, dua zako ni muhimu kuiombea timu yetu ya Taifa Stars kuhakikisha itapata ushindi dhidi ya Zambia. Mimi nikwambie mtazamaji wa Father Media, endelea kuifuatilia chaneli yetu ili uwe mtu wa kwanza na sahihi wa kuweza kupata taarifa pindi tunapoziachia. Mimi naitwa Garvas Machaku na hii ni Father Media.